Tunakushukuru kwa kupata kibali machoni pako, ukatupatia zawadi ya uhai, na tunakushukuru kwa zawadi ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya saa hii ya kipindi cha Kuchota Baraka. Tunaomba tutembee na wewe, tunapoongea tuwe na wewe, tunaposikilizana tuwe na wewe, tunaposhirikishana tuwe na wewe. Mtume Roho wako atuongoze, abariki akili zetu, abariki masikio yetu, abariki macho yetu, abariki kipindi hiki kiwe kweli saa ya kuchota baraka. Tunaomba hayo kutoka kwa Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha saa ya kuchota baraka. Karibuni wasikilizaji wetu na watazamaji wetu katika kanisa hili kuu la jimbo la Bukoba. Karibu watazamaji wetu nje ya mkoa wetu wa Kagera na nje ya jimbo Katoliki la Bukoba. Watazamaji wetu na wasikilizaji wetu walioko Kenya, Uganda, walioko Afrika Magharibi, watazamaji na wasikilizaji wetu walioko Uingereza, walioko China, walioko Canada, karibuni katika kipindi chetu saa ya kuchota baraka. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi wa 37. Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi wa 37. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Na akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, wazo letu na mada yetu, shauri yake shauri yako, shauri yake shauri yako. Naomba turudie, shauri yake shauri yako, shauri yake shauri yako. Kuna misemo inasikika kwa watu wanasema kila mtu atabeba msalaba wake. Kuna watu wanaweza wakasema shauri yake, lakini somo tulilolisikia linatualika kwamba shauri yake shauri yako, shida yake shida yako, suala lake ni suala lako.
Mimi waga naona wazazi wakati tunawaandaa wanafunzi wa komunio ya kwanza, tunawauliza kama wameshika ile katekisimu. Unamuuliza mtoto, unaweza ukasali sala kabla ya kula? Unaona mtoto anahangaika, labda haijui. Unaona mama yuko upandeni anasema, Father amekuogopa wewe amekuogopa. Huwa tunaisali kila siku. Unaona ni swala la komunio ya kwanza, lakini ni swala la mzazi. Ni shauri yake, lakini ni shauri ya mzazi. Unaona mzazi anahangaika, ausiki, lakini unaona anahangaika. Hiyo inatuleta kwenye mada yetu, shauri yake, shauri yako. Katika maisha sote tunaingiliana, tunafanana. Unajua kuna mistari ambayo inaitwa mistari sambamba. Mistari sambamba, parallel lines, ni kwamba hii mistari haiwezi kukutana, ni mistari sambamba. Lakini kuna mistari ambayo inaenda kwenye duara, kwenye kitovu cha duara, inakutana kwenye kitovu cha duara. Na sisi binadamu tunakutana. Maisha ni barabara ndefu, tunakutana. Suala lako ni suala langu, shauri lako ni shauri langu. Ndio maana kuna wakati tulikuwa tunajadiliana na Father Deodatus, tunasema wakati mwingine nusu saa ya mahubiri ama dakika 20 za mahubiri Jumapili hazitoshi kufafanua mambo. Hawa watu wana kiu ya neno la Mungu. Kiu walionayo si shauri lao, kiu walionao ni shauri yetu pia. Ndio tukaanzisha hiki kipindi ambacho kinaenda zaidi ya nusu saa, kinaenda saa moja, kwa sababu shauri yenu ni shauri yangu, shauri yenu ni shauri ya paroko. Naomba makofi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema shauri lake wacha liwe shauri lake. Palikuwepo na chaplain, baba wa kiroho huko Lyon, Ufaransa, wakati wa vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, kuna mtu alikuwa ameumizwa, alikuwa kwenye mtaro. Akamuita huyo baba wa kiroho, aliona anapita pale, akamwambia baba, alikuwa ni Myahudi, akasema kuna Mkatoliki sehemu fulani ambayo haimilikiwi na mtu yeyote, inaitwa No Man's Land. Kuna Mkatoliki ameumia vibaya, anaomba msaada, anaomba padri, na padri huyo aenda akiwa na msalaba. Yule Myahudi chaplain, rabai Myahudi, alitafuta padri Mkatoliki hakumpata. Akaamua, ingawa yeye imani yake ni tofauti kidogo, kwa vile aliambiwa yule Mkatoliki anahitaji msalaba, akatengeneza msalaba, akaenda kumsaidia Mkatoliki. Wakati anaweka msalaba juu yake, bahati mbaya maadui wakampiga risasi. Yule chaplain akafa Myahudi na Mkatoliki akafa pale pale. Miili ya watu wawili wenye imani tofauti ikakutwa pale. Ni Myahudi ameenda kumsaidia Mkatoliki. Akusema huyu ni Mkatoliki, shauri yake. Alisema shauri yake, shauri yangu. Na akusema kwa vile padri hayupo karibu, wacha mambo yawe hivyo. Akusema hivyo, akaenda kumshauri. Mlisikia hata mziki wakati fulani tuliwimba siku fulani, shauri yako nenda roza zena wangu, siwezi kuwa mtu mama, dhambi kwa Mungu mama, shauri yako shauri yako. Sasa katika masuala haya ya kiroho hatuwezi tukasema shauri yako. Uwezi mwanafunzi amepata division 0 unasema shauri yako. Mtoto wako anahangaika, uwezi ukasema shauri yako. Mme wako hajasimama vizuri, uwezi ukasema shauri yako. Maana kama hajasimama familia haiwezi ikasimama. Mke wako hajasimama vizuri, uwezi ukasema shauri yako. Asiposimama familia haiwezi ikasimama. Na mwanamke kweli asiposimama haiwezi kasimama. Vijana, watoto wasiposimama familia haiwezi kasimama. Uwezi ukasema shauri yako.
Na kanisa hili lina mafiga matatu, lina mapadri, lina masista, lina walei. Hawezi ukawaambia mapadri shauri yenu, kanisa lote ni shauri yetu. Lazima pande zote zishirikiane. Ndo leo tunazungumzia huo uhusiano na ushirikiano wa watu, shauri yako, shauri yake. Huwezi ukawa na mgonjwa ukasema shauri yake. Kuna wakati mtu anaaga dunia, kazi zinasimama. Ugonjwa ilikuwa shauri yake, lakini kazi imesimama. Shauri yake, shauri yetu. Kwa hiyo naomba tuanze na pointi ya kwanza. Unajionaje? Naomba turudie, unajionaje? Turudie tena, unajionaje? Sura yako ni sura yake. Unavyojiona ndivyo utakavyowaona wengine. Unavyojiona ndivyo utakavyowaona wengine. Msamaria mwema alijiona ni mtu mwema na amekaa vizuri, alitaka na wengine wakae vizuri. Akaona mtu amepigwa, alikuwa ametoka Yerusalemu anaenda Yeriko. Yerusalemu iko juu ya usawa wa bahari zaidi ya futi 2500 Yerusalemu. Alikuwa anaenda Yeriko. Yeriko ina include bonde la Ufa ambalo linakuja mpaka Afrika Mashariki. Kwa hiyo iko pengine sehemu ya futi 900 chini ya usawa wa bahari. Alikuwa anatoka juu anaenda chini, amepigwa, amepigwa. Katika maisha kuna watu ambao wanatoka juu wanaenda chini, wamepigwa, wamepigwa kisaikolojia. Labda alikuwa na kazi nzuri, sasa labda amesimamishwa, anaenda chini, alikuwa juu, amepigwa kisaikolojia. Kwa hiyo tunapozungumzia Msamaria mema, alikuwa na vidonda, kuna watu wengine wamepigwa. Huyu alikuwa anatoka juu anaenda chini. Sasa Msamaria alimsaidia kwa sababu alikuwa anajiona vizuri na akataka na wengine wawe vizuri. Unajionaje? Unajionaje? Ukijiona wewe ni malikia, ukijiona wewe kama mwanamke wewe ni malikia, utataka utendewe kama malikia na utatembea kama malikia. Unajionaje? Julius Kambarage Nyerere alipotembelea Uingereza alitaka kumpatia mkono malikia, kumsalimu, na malikia alikuwa amevaa gloves na Nyerere alichokifanya akampatia fimbo. Kwa hiyo Nyerere alikuwa anajiona na yeye ni mfalme. Sasa kama umevaa gloves ili tusalimiane, na mimi nakupatia fimbo. Swala, unajionaje? Ukijiona kama mfalme, watu watakutendea kama mfalme, na wasipotaka taka utendewe kama mfalme. Na Nyerere alikuwa ni mfalme mkuu wa nchi. Na yeye akasema, bwana, tunatendeana hivi. Unajionaje katika maisha? We kama ni mwanamke unajionaje? We ni malkia. Naomba niwakumbushe, wakati tunabatiza tunawapaka mafuta ya Krisma na tunawaambia ni kama ili mshiriki ukuhani wa Yesu, mshiriki unabii wa Yesu na ualimu wa Yesu. Yani nyie mnakuwa ni makuhani, lakini mnashiriki ufalme wa Yesu. Kwa hiyo kama ni mwanamke, wewe ni malkia. Kwa hiyo tembea kama malkia, wewe ni malkia. Naomba turudie, wanawake ni malkia,
Wanawake ni malkia.
wasichana, kila msichana ni malkia.
Msichana ni malkia.
Kwa hiyo tembea kama malkia, sio lazima utembee mwendo wa kimisi lakini tembea kama malkia, ongea kama malkia, hata vaa yako vaa kama malkia. Vaa kana kwamba una appointment na mkuu wa mkoa, vaa kana kwamba una appointment na askofu, vaa kama kwamba una appointment na kardinali, vaa kama yani ukae mtindo, yani ujiposition vizuri, ujione vizuri. Msamaria, maana upendo jinsi unavyojiona ndivyo utakavyowatendea wengine. Jinsi unavyojipenda ndivyo utakavyowatendea wengine. Kama unajijali utawajali wengine. Kama unajikimu utawakimu wengine. Kama unajipenda utawapenda wengine. Swara, unajionaje? Unajionaje?
Kwa hiyo behave kama king ili watu wakutreat kama king. Kama ni mwanaume, yani kaakaa mkao wa mfalme, kaakaa mkao wa kiongozi. Hata kama hujaajiriwa watu wakuulize by the way uko department gani? Yani wanaona mkao wako, kaa yako wanafikiri uko kwenye department kubwa sana. Kaa hivyo kwa sababu yani unavyojiona ndivyo watu watakavyokutreat. Unawezekana hata una kadi ya mwaliko, lakini unavyowapia unaona wale maashas karibu bado kuna seat hata kadi waliko hujaipata, lakini namna hiyo unavyojichukulia, namna unavyojiona, hata kama unaenda kufanya mkataba, kama unaenda mkataba, yani unavyowapia it matters. It matters. Kwa hiyo onekana kama mfalme, onekana kama malkia. Unajionaje? Niliwahi kuona picha ya mchungaji ambaye anaitwa John Maxwell. Ametunga vitabu vingi vya leadership, uongozi. Kuna picha moja ni kama kioo, paka anajitazama, lakini cha ajabu kwenye kioo kuna sura ya simba. Yaani ni paka ametazama kwenye kioo, lakini unaona sura ya simba. Yaani nataka kuona yeye anavyojiona, anaona simba ingawa yeye ni paka. Ayayaya. Makofi kwa Mungu. Naona katika maisha hata asubuhi unapoamka, jione kana kwamba ni mtu ambaye anafanikiwa, ni mtu ambaye Mungu atampatia baraka. Yani unapojitazama jione kama paka anavyojitazama, anaona ni simba. Unaona mind hiki ni kitu cha ajabu. Kichwa. Kichwa ni kitu cha ajabu, kinaweza kikakupeleka juu kikakupeleka chini. Kichwa ni kitu cha ajabu. Sasa unajionaje? Uwezo ukatenda matendo mema kama ujioni vizuri. Unavyojichukulia ndivyo utawachukulia wengine. Unavyojichukulia, unajichukuliaje? Ukichukulia simple na watu wengine watakusema uwe complicated, hapana. Lakini ichukulie vizuri. Si lazima uvae hata nguo za gharama, lakini nguo ambazo zinakufanya uonekane smart. Smart, ili watu wakuchukulie hivyo hivyo kwamba ni mfalme anapita. Tembea kana kwamba una appointment. Ongea kana kwamba mambo yanaenda vizuri. Tenda kama Mungu amekubariki. Na Mungu anavyoona unafanya hivyo, baraka zinakuja. Maana anajiona, unajiona vizuri. Unajionaje? Sura yako, sura yako. Kwa hiyo sura yako ni sura yake. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Unavyojiona ndivyo utakavyoona wengine, kwa sababu hao wameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana wanasema mteja ni mfalme. Mteja ni mfalme. Na wewe kila mara uko mara fulani ni mteja, na wewe ni mfalme. Nyinyi, mimi ninapohubiri, nyinyi ni wateja wangu. Kwa hiyo nyinyi ni mfalme, sivyo? Nyinyi ni wafalme. Kila unapopita nyinyi ni wafalme. Mtu akiwa na, ndio maana uwezo ukasema shauri yake, mtu akiwa na miliki basi akikosa wa abiria basi haliwezi likaenda, anaona kama wafalme. Mtu mwingine ana hospitali, wagonjwa anaona kama wafalme ndio wateja wake. Kuna baba mmoja aliwahi kuniuliza hapa, alikuwa na dispensary nafikiri amesha aga dunia. Kaanza Father Kamugisha, hivi mbona ugui kaja nikakutibu? Kasema baba, unaniombea kuumwa? Sasa inategemea unasali sala gani, sitaki kuingilia huko. Lakini mteja ni mfalme, na wewe tembea kama mfalme, fanya kama mfalme, ongea kama mfalme, watu watakutreat kama mfalme, watu watakutreat kama malkia. Makofi kwa Mungu. Point ya pili ambayo nataka tuione, usikariri. Usikariri. Katika mfano tulioupata, yule mtu alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko, alikuwa ni Myahudi na aliyemsaidia ni Msamaria. Kimapokeo traditionally, Wayahudi na Wasamaria walikuwa ni kama paka na panya, ni maadui, hawapendani. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anakuwa anajifunza kwamba Wasamaria ni watu ambao si Wayahudi pure. Kwa hiyo walikuwa wanawadharau Wayahudi, walikuwa wanawadharau Wasamaria kwa sababu walikuwa wamechanganyikana, damu yao ilikuwa imechanganyikana, lakini walikuwa wanachukiana. Watu walikariri kwamba Myahudi aweza kumsaidia Msamaria, watu walikariri. Naomba katika maisha tusikariri. Msamaria akukariri akamsaidia katika shida. Katika maisha kuna watu wanakaririshwa. Kuna makabila yameambiwa kwamba wao wanatenda hivi na watu wakakariri, watu wakakariri. Kuna makabila wanasema kabila fulani linapenda pesa na watu wamekariri hivyo, ambavyo sio kweli. Tunaweza tukawatetea tuseme wanapenda maendeleo, ila wanaitumia pesa ila watu wamekariri hivyo. Kuna kabila fulani wanasema wanajivuna, wana majivuno, lakini nafikiri watu wamekaririshwa hivyo, si kwamba wana majivuno, ila wanasema ukweli. Maana ukiwa na urefu wa sentimita 177 uweze ukasema nina urefu wa sentimita 150 ili uonekane kama ni mnyenyekevu. Huo ni uongo. Kwa hiyo wakisema ukweli, wengine wanasema wanajivuna, labda wanatia chumvi, sijui. Kwa hiyo watu wamekaririshwa. Watu walikaririshwa kwamba Myahudi na Msamaria hawapatani, na Yesu akataka kutoa hiyo mambo ya kukaririshwa. Ndio maana akamfanya Msamaria muhusika mkuu, kwamba anamtendea wema Myahudi ili kuvunja masuala ya kukariri. Ninaomba tuseme kwa sauti kubwa, usikariri. Tuseme kwa sauti kubwa, usikariri. Kuna vitu vingi watu wanavikariri. Kwa mfano, katika maisha mtu asinyimwe kazi kwa sababu ni wa kabila fulani, walishakariri kabila hili liko hivi. Hapana, asinywe kazi na asipendelewe kwa sababu ni wa kabila fulani. Ndio maana Yesu amekuja kuvunja mambo ya kukariri. Kuna vitu vingi watu wamevikariri. Kwa mfano, watu wanafikiri Mungu ni wa Jumapili. Mwingine anasema leo ni Jumapili, lazima niende kusali. Lakini ibada ni kila siku. Mungu wetu sio Mungu wa Jumapili, lakini kuna watu wamekariri. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anasali kila siku ya Mungu. Ni kuonesha kwamba Mungu wetu sio Mungu wa Jumapili tu, Mungu wetu ni Mungu wa kila siku, maana kila siku ni yake, kila siku ni yake. Huyu akukariri. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea, palikuwepo akida wa Kirumi akafanya jambo zuri. Alijenga sinagogi, alilipenda taifa, na anatolewa mfano katika Injili ya Luka. Injili ya Luka ni injili ambayo inatoa ukuta na kuweka madaraja. Inatoa ukuta na kuweka madaraja. Tunaona Msamaria anamsaidia. Ni kama ningekuwa naongea na Marekani, nisingesema Msamaria mwema, ningesema Alkaida mwema. Unaongea na Mjerumani na Mwamerika, unasema Alkaida mwema. Ndivyo alivyokuwa Msamaria mwema, Alkaida mwema. Kwa hiyo katika maisha tujaribu kuondoa kuta na tusikariri, tusikariri. Siku moja mbweha alikuta kana kondoo kadogo kana miezi 3, kalikuwa kanakunywa maji chini ya kilima. Mbweha akasema, wewe unachafua maji yangu kule juu. Kakasema, mimi sijawahi kupanda kule na sina nguvu za kupanda kule. Akasema, hata hivyo mwaka jana ulinitukana. Kakasema, mimi mwaka jana nilikuwa sijazaliwa. Akasema, hata hivyo mimi nitakula wewe. Na kuchukia na kuchukia na kuchukia. Sasa kuna vitu na vita chuki bila sababu. Kwa Kiingereza ni prejudice. Chuki bila sababu, prejudice. Kuna watu wana prejudice, chuki bila sababu.
Labda familia fulani, labda kabila fulani. Ndio Wasamaria walikuwa na Wayahudi hawapatani, wana chuki za miaka na miaka, hata wengine ni vitukuu, hawajui kilichotokea. Chuki bila sababu, prejudice. Sina tafsiri nzuri, lakini wengine wanaita maamuzi mbele, prejudice. Yaani mtu ana sababu yoyote, lakini anakuchukia, anakuchukia. Ningeomba katika maisha tusikariri. Wengine wamekariri kwamba hata biashara ndogo ndogo haina pesa. Wengine wamekariri hivyo. Ngoja niwaambie, juzi juzi nilishangaa. Jumanne nilikuwa na kuja huku Bukoba mjini, nikaona sehemu fulani kuna gulio, kuna mama fulani alikuwa ana mboga nyingi amezurundika. Nikauliza anauza? Akaniambia siuzi, anapeleka Bukoba mjini kutoka Bugorora. Sema okay. Akaanza kunieleza, nilikuwa nimevaa Roman kora, akasema ni pale, nikasema ndio. Sema na biashara yangu Kashai, na kibanda cha kuuza mboga na matunda na ndizi. Kwa hiyo anatoa Bugorora analeta Bukoba mjini. Na akaniambia kwa biashara hii ameweza kununua kiwanja, kwa biashara hiyo ameweza kujenga nyumba, na kwa biashara hiyo anawasomesha watoto wake wako chuo kikuu. Kaniambia hivyo. Mtu anaweza akakariri akisema hapa biashara ndogo ndogo haina kitu, hii biashara ndogo ndogo ya mboga mboga haina chochote, lakini mama huyo amenunua kiwanja hapa Kashai, mama huyo amejenga nyumba hapa Kashai, mama huyo anasomesha watoto kwa kuwalipia. Lakini mtu mwingine anaweza akakariri. Na pale nikagundua mwingine yeye anapeleka mazao hayo, ananunua hapo hapo Bugorora, anapeleka Kyetema. Na hawa wa mjini wanaenda Kyetema kununua jumla, hawajui kwamba huyu ametoa Bugorora amepeleka Kyetema. Wanaenda kununua jumla ya kuleta hapa Bukoba mjini. Nataka niseme tusikariri kusema hapa hakuna chochote, katika biashara hii hakuna chochote. Kuna watu katika biashara ndogo ndogo wanapata kikubwa, lakini watu wengine wamekariri, nisipopata kiti cha kukalia ofisini kinachozunguka maisha yataenda. Mimi leo nakwambia maisha yataenda, usikariri. Maisha yataenda, usikariri. Maisha yataenda, usikariri. Sasa hapa watu walikuwa wamekariri, Wasamaria wamekariri vitu. Na hii kukariri, prejudice ama stereotype, jambo linalokaririwa linaitwa stereotype, ni jambo baya katika maisha. Tatu, pakanisha mioyo, pakanisha mioyo, pakanisha mioyo, pakana. Hii ni ngoja kama tuunde Kiswahili. Pakana. Yaani unakuta katika maisha nyumba zinapakana, wakati mwingine mioyo haipakani. Kule vijijini unaweza ukakuta nyumba zinapakana, lakini mioyo haipakani. Sasa pakanisha mioyo, mioyo ipakane, sivyo? Mioyo ipakane. Wayahudi na Wasamaria walikuwa wapendani, lakini cha ajabu huyu mtu aliyepigwa anatoka Yerusalemu anaenda Yeriko alikuwa ni Myahudi, lakini Mlawi alipita kando. Mlawi alipita kando. Mlawi ni kama katekista alipita kando. Na kuhani alipita kando, kwani ni kama padri alipita kando. Lakini hao waliopita kando wote walikuwa ni Wayahudi, na huyu aliyepigwa alikuwa ni Myahudi. Wanapakana, lakini mioyo haipakani. Wanapakana, lakini mioyo haipakani. Unaweza kukuta ndugu atoka nitoke, wanapakana, lakini mioyo haipakani. Unaweza Unaweza kukuta wafanya biashara wanafanya biashara ile ile, wanapakana, lakini mioyo haipakani. Na ndio wanasema waliompigilia misumari Yesu walikuwa ni fundi seremala samani. Ndio walikuwa wanajua kushika nyundo vizuri, na yeye alikuwa ni fundi seremala professional. Kwa hiyo unaweza ukakuta mafundi seremala wanapakana, lakini mioyo haipakani. Kuna ushindani fulani, labda alikuwa anazuia tenda, labda dili fulani Yosefu alizichukua, unaona. Na unaweza ukakuta mtu wa study ile ile, mtu wa profession ile ile ndiye adui wako. Watu wako sehemu fulani wanauza matairi, wote wanauza matairi, nyumba zinapakana, lakini mioyo haipakani. Watu wana biashara ile ile wanauza senene, vibanda vimepakana, lakini mioyo haijapakana. Watu ni mafundi cherehani, wako sehemu ile ile, vibanda vinapakana, lakini mioyo haijapakana. Ni Myahudi kwa Myahudi, wanafanyana figisu figisu, ni watu wale wale. Hii dhambi inaendelea, hii dhambi inaendelea. Watu wa kabila lile lile wakifanyana figisu figisu, hiyo dhambi inaendelea, inaenda kwenye ukoo inatoka kwenye ukoo inaenda kwenye familia. Ni wale wale, lakini wanafanyana figisu figisu. Mtu anakuwa tayari kumsaidia mtu wa nje, lakini sio mwanafamilia. Huenda mwanafamilia labda hajawa na shukrani au nini, lakini unaweza kukuta wa nje anawasaidia sana, lakini wengine hajawasaidia. Ndio wale wale unaona wamepakana, ni Wayahudi, lakini wanapita kando, wanapita kando. Pakanisha mioyo, mioyo ipakane, mioyo ipakane, mioyo ipakane. Ndio ujirani mwema. Niliwahi kuwauliza watoto, nilikuwa nawafundisha watoto wa darasa la kwanza, nikauliza nini maana ya neno jirani? Katoto akasema padri najibu. Nikasema he, jirani ni yule mama bonge anakujaga kuazima sukari na chumvi kwetu. Kumbe akakuelewa maana ya jirani. Na baba mmoja nishawahi kuambia, nilikuwa nasukuma baisikeli yake, nikamwambia unatoka kijiji gani? Akasema natoka Kaishente. Nikasema wewe uko karibu na mzee Alexander, wewe ni jirani Alexander. Akasema nani wewe mtoto? Mimi sio jirani ya Alexander, Alexander ni jirani yangu. Alitaka mambo yaanzie kwake. Sasa ujirani mwema, ujirani mwema. Yesu aliuliza ni nani alikuwa jirani yake? Huyu kijana akajibu ni yule aliyemuonea huruma. Tuna methali ya Portugal inasema hivi, jirani mbaya ukupatia sindano bila uzi. Jirani mbaya ukupatia sindano bila uzi. Jirani mbaya ukupatia sindano bila uzi. Yaani anakusaidia kisehemu, amalizi, anakuficha mambo mengine. Huyu jirani mbaya. Kitu ambacho tunahitaji mijini na ambacho kimesaidiwa na jumuiya ndogo ndogo ni ujirani mwema. Miji mingi waga inakosa ujirani mwema. Unakuta ni jirani lakini hamjuani. Lakini jumuiya ndogo ndogo zimesaidia kuleta ujirani mwema. Kule Ulaya kuna mtu alikufa mpaka kunuka na kuoza na kukauka. Majirani hawajui kinachoendelea, hawajui. Tunahitaji ujirani mwema. Ndio maana tunasali katika rozari kwamba Bikira Maria alimtembelea Elizabeth. Tunaomba nini? Tunaomba mapendo ya jirani. Jirani. Lakini jirani sio lazima awe mtu ambaye yuko karibu nawe. Jirani ni mtu yeyote mwenye shida, ni jirani yako. Mwenye wivu ukonda kwa sababu ya mafanikio ya jirani yake. Mwenye wivu, alisema Horace mshairi wa Kirumi, mwenye wivu ukonda kwa sababu ya mafanikio ya jirani. Huyo akakuta mtu mwingine anasali, Mungu mfanye huyo awe mwembamba ili mimi nionekane mnene. Kuishi kama paka na panya sio ujirani mwema. Mama Teresa wa Kalikata mtakatifu alioji, nataka ujishughulishe na jirani yako wa mlango unaofuata. Je, unamjua jirani yako wa mlango unaofuata kwa jina?
Hiyo mtajibu wenyewe. Je, unamjua jirani yako wa mlango unaofuata kwa jina? Je, unamjua kwa jina? Pointi ya nne, jioji, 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 jiulize, jioji, jiulize, jioji, jiulize. Kuna mama mmoja mtoto wake msichana alimchanganya, akafikiri amechanganyikiwa, akampeleka kwa mshauri nasaha. Yule mshauri nasaha akamuuliza mtoto wa kike, wewe ni mvulana ama msichana? Katoto kakajibu, mimi ni mvulana. Katoto ka kike akakauliza, ukikua utakuwa mwanaume ama utakuwa mwanamke? Akasema nitakuwa mwanaume. Akamwambia mama, akasema katoto kamenichanganya. Walipokuwa narudi nyumbani, mama akauliza, hivi kwa nini ulijibu hivyo? Akasema, mama, yani anioni kwamba mimi ni msichana? Yani ananiuliza eti mimi ni msichana ama ni mvulana? Anauliza maswali ya kijinga. Kwa hiyo na mimi nikamtolea, nikamjibu majibu ya kijinga. Sasa ameona nimevaa gauni nilivyovalia na ninavyofanana, alafu ananiuliza wewe ni msichana ama mvulana? Kwa hiyo nikasema mimi ni mvulana. Alafu ananiuliza eti ukikua utakuwa mwanamke au mvulana? Yaani watu wanabadilika. Sasa mimi nikamtolea na mimi. Maswali. Kuna maswali ya hovyo na maswali muhimu, lakini asiyeuliza kuuliza si ujinga, kuuliza si ujinga. Kuna mama mmoja alimwambia mume wake, akasema hivi siku hizi wakati ninapokuwa nalia machozi, mbona uniulizi maswali kwa nini nalia? Akasema nilishaacha. Maana kila nikikuuliza pochi inanitoka. Sasa we lia, mimi siulizi kwa nini unalia. Ningependa nitoke huko, tulikuwa tunapumzika kidogo. Tujioji katika maisha. Huyu kuhani alipofika pale na kumwona yule aliyepigwa, alijioja akajiuliza hivi, nikimsaidia nitakuwaje mimi? Kwa vile waliamini kwamba ukigusa damu na kuwa najisi, akasema nikimsaidia nitakuwa najisi. Alijioji, nikimsaidia itakuwaje? Lakini na Mlawi naye akajiuliza, nikimsaidia nitakuwaje? Nitakuwa najisi. Hawakumsaidia. Lakini Msamaria akabadilisha swali, nisipomsaidia atakuwaje? Atakufa. Nisipomsaidia atakuwaje? Naomba na nyinyi hapa mjioji, usipomsaidia mtoto wako atakuwaje? Usipomsaidia mume wako atakuwaje? Miaka imeenda, sivyo? Na ajajipanga, amjatoka kwenye maisha, na unajiuliza anakwama wapi? Na wewe ni mke wake, usipomsaidia atakuwaje? Wewe ni mwanaume, mke wako labda yuko huko kuna figisu figisu kazini, wewe usipomsaidia atakuwaje? Una watoto wako, Mungu amekubariki na watoto, mambo ya hendi shuleni, mambo ya hendi, labda wanahitaji mwalimu wa ziada wa kuwafundisha pembeni. Usipowasaidia madarasa ya chini, huko juu watakuwaje? Ndilo swali ambalo lazima tujioji katika maisha, na ndilo swali ambalo tulikuwa tunajioji na Father Deodatus tulipoanzisha hii saa. Hawa watu wasipopata mafundisho haya ya kina na ya kwa muda mrefu watakuwaje? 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 Na si kazi rahisi. Saa 8 kamili nilikuwa bado Minziro, naitafuta Bukoba kilomita 80, lakini nikajiuliza, nisipowahi na kufundisha hawa watu watakuwaje? Lazima najiuliza, watakuwaje? Watakuwaje?
Hilo liwe swali la kujioji katika maisha. Huyu mtu atakuwaje? Nisipomsaidia atakuwaje? Kuna mama mmoja alikuwa amesimama hapa, kuna taa ambazo za kuwaruhusu wanaotembea watembee, labda pameandikwa walk. Sasa hapo ndo wanaanza kutembea, magari yanasimama kuwapisha wanaotembea. Akaona katoto kasichana ka miaka kama 15 kanalia machozi, yani kanalia. Akasema ngoja niende upande huu niongee na kaka toto, niulize kwa nini kanalia. Nisipoongea nako labda kana tatizo, katakuwaje? Na walipofika pale akaanza kujiuliza, nikiongea naye akapita kando. Lakini hilo jambo lilimtendea kila mara, nasema labda mtoto atapata shida, labda alijiua, labda alinani, sikumsaidia, sikumuuliza. Yani akabaki na dhamiri na msuta, dhamiri na mshtaki, ningetenda hili. Ninaomba niwakumbushe Wakristo, mtu anapofiwa machozi yanakuwa mengi, lakini sio kila kitu kinachosemwa. Lakini huenda dhamiri inamsuta kidogo, labda anasema nilichelewa kumpeleka hospitalini. Yupo anaomboleza, lakini huko anajiuliza labda ningemuwaisha angepona. Yupo tu na hilo bado linamsuta, ningemuwaisha angepona, ningempeleka angepona. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kufia nyumbani na haujajaribisha hata hospitali. Ina maana watu wanasema hivi, mbona hakumpeleka hospitali? Watu wengine wanajiuliza, na labda dhamiri inakusema ningempeleka ingesaidia. Ninaomba zuri ambalo unaweza ukalifanya, ukipata fursa lifanye. Jiulize, atakuwaje? Nisipomuwaisha atakuwaje? Hiyo ndoa yako usipoitetea itakuwaje? Maana tatizo linapozidi kukua linakuwa kubwa. Unajua katika maisha kuna kitu nakiita decay. Vitu vinakuwa vinaoza polepole wewe bila kujua. Kitu kinaoza polepole bila kujua. Tuna methali wa haya inasema orurai tembwa rugibanze nyindo. Yaani jambo ambalo litaua mbwa linaanzia kwenye pua yake, kwa sababu pua inamsaidia mbwa kunusa. Kuna vitu ambavyo katika maisha vinaanza polepole. Kwa mfano, unakosa Jumapili kwenda kanisani kusali, si mara moja, sema ni mara moja tu, ni mvua imenyesha na Mungu anajua, ni weather, hali ya hewa. Jumapili ijayo unajikuta una kazi nyingi, sema na kazi ni sara, unajua si vyote ni vya kusaidia, Mungu anajua kama nasaidia familia. Jumapili ya pili, Jumapili ya tatu, sema naweza tunaita Bukoba kukora Mungu mlisho. Yaani hii mambo ya mara kwa mara unaweza ukamshika Mungu kwenye jicho ukaweka kidole, mtasali bwana, si bado muda upo, after all bado mimi ni mbichi. Lakini kuna kitu kinakufa ndani yako. Kuna kitu kinakufa ndani yako. Unasema kesho, kesho kutwa, kuna kitu kinakufa na unakuja kushtukia. Ulaya makanisa mengine ni matupu, lakini wenyewe ilianza polepole tu. Jumapili vijana tunaenda beach, twende beach. Jumapili kwenda beach, ilianza polepole. Sisi tumeenda beach, sisi tumerudi, si ni beach, beach ni beach, sasa tumeenda beach. Kilichotokea makanisa ni matupu, lakini ilianza polepole. Oruraitembwa rugibanze nyindo, kitakachoua mbwa kinaanza kuwa pua. Na sisi msingi wetu ni Mwenyezi Mungu. Tukishindwa hapo, mambo mengine yanashindwa. Tukiweka sawa pamoja ya Mwenyezi Mungu, mambo mengine yanakaa sawa sawa. Tukikaa sawa sawa na Mwenyezi Mungu, familia zinakaa sawa sawa. Tukikaa tunakaa sawa sawa.
Taifa likikaa sawasawa na Mungu, tunaelewana? Familia zikaa sawasawa na Mungu na taifa linakaa sawasawa na Mungu. Watoto wakisali, familia zenyewe zinakaa sawasawa. Mambo yasipokaa sawasawa na Mwenyezi Mungu, mengine yanakaa kushoto, yanakaa vibaya. Naomba tujioji, nisipomsaidia itakuwaje? Nisipomsaidia itakuwaje? Watoto wajioji, nisipomsaidia mzazi atakuwaje? Wazazi wajioji, nisipomsaidia kijana atakuwaje? Wachungaji na mapadri wajioji, tusipowasaidia Wakristu itakuwaje? Lazima kujioji katika maisha, maana panapobomoka hapo na kwengine kunabomoka, mambo yawezi yakakaa vile vile. Jambo la tano, hisia. Mnanielewa? Hisia, hisi. Baba Mtakatifu Papa Francis alisema kuna lugha tatu: waza vizuri, hisi vizuri na tenda vizuri. Wakati wa ufalme Ufaransa palikuwepo na maandamano, watu walikuwa wanaandamana, wana njaa. Watoto wa mfalme wakachungulia kwenye dirisha, wakauliza, hivi mbona watu wanaandamana? Wakasema wana njaa, hakuna mkate. Wakasema siwale keki, kama hakuna mkate siwale keki. Yaani wenyewe wanafikiri kwa vile kwao huko kuna keki. Yaani usipopata mkate si unakula keki. Ili kanisa hili, naomba mtazame nyuma muone picha ya Bikira Maria. Naomba itazame picha ya Bikira Maria hapo kwenye kioo. Imeandikwa Mater Misericordiae. Mater Misericordiae. Mater ni mama, Misery ni taabu, ni shida, Cor ni moyo. Kwa hiyo ndio tunapata mama wa huruma, msimamizi wa kanisa hili na msimamizi wa jimbo la Bukoba, Bikira Maria, mama wa huruma. Huruma maana yake ni uchungu wa mwingine moyoni mwako, ndiyo huruma. Uchungu wa mwingine moyoni mwako ndiyo huruma. Yaani ni kama unaona mzazi mtoto anadungwa sindano, ni kama wanamdunga yeye, hiyo ndiyo huruma. Ama unaona mtu fulani anakuonyesha kidonda, unasikia kama kitu kimepita mwilini mwako, hiyo ndio huruma. Na furaha inaenda hivyo hivyo. Ni kama unaweza ukamwona shabiki wa mpira, mtu anaenda kufunga, unaona na shabiki anafanya hivi, huyo ni shabiki yuko nje, ina maana ameingia kwenye moyo wa mchezaji. Na huruma ndivyo hivyo, unaingia kwenye moyo wa mwenye shida, ni moyo wako ndani ya moyo mwingine, ndiyo huruma. Lazima uhisi, uwe na hisia. Wahaya wana methali inasema kitetenjali baibare, kisichojitingisha ni jiwe. Jiwe ndo maana jiwe haina hisia, kisichojitingisha ni jiwe. Lazima tujitingishe. Ndio maana Yesu alisema nimekuja kuwasha moto duniani, nimekuja kuwasha moto, na upendo ni moto. Lazima ujitingishe. Ukipenda watoto lazima uhangaike. Ekito mzairo mushensha aba mwana, kinachomfanya mzazi ahangaike ni mtoto. Lazima ujitingishe, kwa sababu ni moto. Na wanasema ogwine kinegezati gurara, yani moto ambao anayeuchochea auzimiki. Chochea moto, chochea moto wa upendo. Naomba tuseme chochea moto, chochea moto wa upendo. Naomba tuulize, unazima unawasha? Kuwa na hisia. Hata unaweza ukawahisi wengine mfukoni, wahisi wengine mfukoni. Naomba tuseme wahisi wengine mfukoni. Unapomsaidia mtu, maana unamuhisi unamuhisi kwenye mfuko, unamuhisi, unasaidia. Hisia ni jambo muhimu. Mtakatifu Augustino alisema hivi, kwa mfano, unatoa mkate kwa mwenye njaa, toa kwa ukarimu wenye huruma toka moyoni, usifanye kwa dharau, au utakuwa unamtendea binadamu mwenzako kama mbwa.
Hivyo unapofanya tendo la huruma, kama unatoa mkate, muonee huruma mwenye njaa. Kama unatoa kinywaji, msikitikie mwenye kiu. Kama unatoa nguo, muonee huruma aliye uchi. Unapomkaribisha mtu, muonee huruma mgeni na msafiri. Kama unatembelea watu wanaumwa, waonee huruma wagonjwa. Kama unazika wafu, waonee huruma waliotutoka. Kama unaamua ugomvi, waonee huruma wanaogombana. Hatutendi haya yote iwapo tunampenda Mungu na jirani bila huzuni moyoni. Lazima uwe na huzuni moyoni, lazima uwe na huruma moyoni. Pointi ya sita, usisepe. Naomba turudie, usisepe. Turudie, usisepe. Usisepe. Kuna mtu ambaye alitaka kuchemsha maharage, akasema ngoja nichemshie nje. Akaona figa moja, akaweka figa la pili na la tatu, akaanza kuchemsha maharage. Akaenda nyumbani kwenye nyumba kuleta mafuta, kuchukua mafuta. Bahati mbaya akakuta ile sufuria imesoma soti, yani imefanya hivi na maharage yamenani. Akajiuliza, nani ametoa figa hapa? Nani ametoa figa? Akashangaa, nasema majirani yangu tumefikia pointi hii, yani kunichukia umefikia pointi hii. Kuja kuangalia vizuri, kumbe lile alilofikiri ni figa ilikuwa ni kobe. Kobe alikuwa pale amenani, yeye akafikiri ni figa, akaweka jiwe moja na jingine. Kumbe alipoanza kuchemsha yule kobe akapata joto, akaamua kusepa, akaondoka. Kuna watu wengine wakipata joto uvumilivu unakwisha, uvumilivu unakwisha, wanasepa. Yale mafiga matatu yanakuwa figa linaondoka. Na ndoa ni mafiga matatu: mme, mke na Mungu. Usisepe. Naomba tuongee kwa sauti, usisepe. Hata kama joto linaongezeka, usisepe. Yule Mlawi na kuhani walisepa. Walipomtazama yule mtu wakaona itawachukua muda, itawagharimu, wakasepa, hawakumsaidia. Lakini Msamaria alikuwa na ratiba zake na appointment yake, akujali ratiba, ikawa flexible, akusepa, akamsaidia. Kuna watu wengi katika maisha wanasepa. Ni michango ya harusi wanasepa. Wanasepa. Ni rambirambi wanasepa. Ni kuja, zaka wanasepa. Zaka wanasepa. Kwa sababu parokia ambazo zimeanzisha zaka, unapoita watu walioleta zaka Jumapili ya kuleta zaka wabarikiwe, unaona inakuja kundi chache tu kama robo, wengine wao wamesepa ni zaka. Sadaka ya Jumapili wamepewa bahasha ina vinafasi, wamesepa, wamesepa. Wajibu wangu kwa umma na kwa kanisa na yenyewe ni msalaba. Una joto lakini watu wanasepa. Lakini ujiulize swali, nikisepa kanisa litakuwaje? Nikisepa parokia itakuwaje? Nikisepa maendeleo yatakuwaje? Maana kuna bili zinalipwa, kuna umeme unalipwa, maji yanalipwa, mishahara inalipwa, posho inalipwa, hostia zinanunuliwa, divai inanunuliwa, petroli ina nani, yote. Usisepe. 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 Hawa walipita kando, wote walisepa, wote walisepa. Naomba, zimebaki dakika kama 6, tutamalizia ya 7, ila point hapa, usisepe. Jirani wa kabila lako anaweza kupita kando.
Mtu aliyeshuka chini kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko inaaminiwa alikuwa ni Mwisraeli, na kuhani aliyeshuka chini bila shaka alikuwa ni jirani yake kwa kuzaliwa. Alipita kando wakati amelala chini. Walipita kando, walisepa kwa sababu ya visingizio. Visingizio ni misumari ya kujengea nyumba ya kushindwa. Visingizio ni misumari ya kujengea nyumba ya kushindwa. Visingizio vina uongo. Kuna askari mmoja aliyeomba ruhusa ya kwenda kumzika babu yake, na aliporudi mkubwa akamuuliza, hivi unaamini katika maisha baada ya kifo? Sema naamini. Sasa mbona unaniuliza? Akasema babu yako uliyekuja kumzika juzi ambapo ukuwepo alikuja kusalimia. Kumbe ilikuwa ni uongo, alikuwa hata hajafa. Visingizio na vyenyewe vina uongo katika maisha. Huyu aliyepigwa aliona mashaka kwamba huenda anajifanya, wakasepa. Naomba jambo la saba na ni muhimu sana, tibu, tibu ponya, tibu ponya. Hii barabara ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko ilikuwa ni barabara yenye hatari, na huyu mtu amepigwa, anatoka damu, ana vidonda. Naomba niwaambie hivi, katika familia zetu, familia zote tunakotoka, kuna barabara ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kila familia ina barabara ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Tumeona huyu amepigwa, lakini katika familia kuna ambao wamepigwa. Inawezekana ni mama mkwe amepigwa kwa maneno, ana vidonda vya moyoni. Inawezekana ni mkamwana amepigwa, ana vidonda vya moyoni. Inawezekana ni mwanamke ameolewa, lakini amepigwa kisaikolojia, ana vidonda vya moyoni, amepigwa. Kwa hiyo hii barabara ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko iko katika familia. Yaani kuna watu wameumizwa, wana vidonda vya moyoni. Sasa nachosema tibu, ponya. Huyu Msamaria alimwendea akamsikiliza. Naomba katika familia msikilizane. Naomba katika familia, kwa sababu na kusikilizana kuna uponyaji wa namna yake. Yaani mtu anapoongea shida zake kunakuwa ni uponyaji. Tunaiita emotional ventilation, yaani unatoa hisia zako. Kwa hiyo jaribu kumsikiliza, jaribu kumfanya aongee. Hakuna kitu kibaya kama kutoongea. Ni kama mtu amefiwa. Namfahamu kijana fulani alifiwa na baba yake, alikuwa form 4. Akuomboleza, akulia, choza alikutoka, choza alikutoka, choza alikutoka. Baada ya msiba na matanga akachanganyikiwa. Ina maana amelia kwa ndani, ni maumivu ya kwa ndani ya kutoka. Ongea, ongea. Katika familia wasaidie watu waongee kilichoko ndani. Wanaume wengi huwa waongei, matatizo yao yote wanayaweka huku. Wakina baba, naomba ongea. Ongea. Wengine wana vitu vingi wameviweka moyoni, hawaongei. Ongea. Katika kuongea ni tibu, ni kuponya. Huyu alimwendea akamsikiliza, alimwendea akamsikiliza. Mnahitaji uponyaji katika familia. Tiba ziko za namna nyingi. Rangi ya majani inaitwa rangi gani? Rangi ya majani? Majani, miti, rangi yake kijani, sivyo? Kijani. Na kwenye ramani ya nchi imeonyeshwa kwenye nani, bendera kijani. Hiyo rangi ya kijani ni rangi ya tiba kisaikolojia, ni rangi ya tiba. Na ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaenda Getsemani kusali. Na Getsemani kule alipotoka jasho la damu alikuwa na stress, lakini alienda sehemu yenye rangi ya kijani. Ni rangi ya tiba, ni rangi ya tiba, ni rangi ambayo nafikiri unaweza ukaikuta baadhi ya vyumba hospitalini, unaweza ukaikuta huko. Rangi hiyo ni rangi ya tiba. Tiba.
Ziko za aina nyingi. Ipo siku nitawafundisha zaidi ya aina 27 za tiba, mambo ya kawaida. Hata kuongea ni uponyaji wa namna yake, kuongea. Kwa hiyo katika familia naomba muongee. Kuna mwanafamilia mmoja alishangaza watu, alikuwa anadhoofika sana. Marafiki zake wakasema hapana, usikae nyumbani, wakampeleka hospitalini. Kufika hospitalini wakasema fanya vipimo vyote. Basi wakawa wanaleta matokeo ya kipimo baada ya kingine. Kipimo cha malaria alikuwa positive, ana malaria. Typhoid anayo. Baadaye wakaleta kipimo kingine, maambukizi ya ukimwi alikuwa positive. Basi siku hiyo akula chakula cha mchana, usiku akula. Kesho yake alikuwa amenyongonyea, hawezi kuongea, wanamshikilia. Aliyekuwa anatembea kwenda hata maliwatoni peke yake alikuwa hawezi kutembea, hawezi kutembea, hajiwezi kabisa. Siku ya tatu alikuwa hoi, wanafikiri atakufa wakati wowote. Ikatokea jambo la ajabu kwenye laboratory, wakagundua walifanya makosa. Yale matokeo ya maambukizi hayakuwa yake, yalikuwa ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo daktari akajiandaa kumpatia habari, akamgusa akasema, upo? Anaongea kwa shida. Akasema, samahani, palitokea kosa kwenye matokeo ya maabara. Akasema, kosa gani daktari? Akasema ilionyesha kwamba uko HIV positive, lakini kusema kweli hayo yalikuwa matokeo ya mwingine, uko negative. Yaani mtu ambaye alikuwa atembei alinyanyuka sasa, waliona anafanya hivi. Waliona anafanya hivi. Kichwa. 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 The power of the mind. Hii mind, hii kichwa chako ukifikiria vibaya unaweza ukanyongonyea. Ugonjwa wa siku tatu ukaonekana ni ugonjwa wa miezi 6. Yote ni kichwa. Lakini alipopata mtazamo mwingine, mambo yakabadilika. Alipopata mtazamo chanya, mambo yakabadilika. Yote yanategemea uko kona gani. Naomba turudie, uko kona gani? Uko kona ipi? Uko kona ipi? Hii ni ngapi? Ni ngapi? 9. Hii ni 9. Sivyo? Hii ni ngapi? 9. 9. 9. 9. 9. Na mambo yamegeuka namna gani? Ni mtazamo. Msamaria alikuwa kwenye kona nzuri, akamuona huyu mtu positive kwamba si jambazi, anahitaji msaada. Wengine walikuwa kwenye kona mbaya, wakajiona vibaya. Kila kitu ni mtazamo, ni mtazamo. Profesa fulani katika chuo kikuu cha California alifanya utafiti wanafunzi 1700 miaka 6. Anataka kujua kwa nini watu wanashinda na wengine wanashinda. Utafiti wa miaka 6. Akajifunza kitu kwamba walioshindwa walikuwa na poor self image, yani wanajiona vibaya. Waliokuwa wanashinda walikuwa wanajiona vizuri, walikuwa na positive self image. Na yule walipomwambia hauna ugonjwa, yani aliyekuwa ananyongonyea, aliyekuwa amelala, akachangamka. Akachangamka. Unajionaje? Unavyojiona inamata. Image ulionayo inamata. Unavyojiona inamata katika maisha. Hiki kichwa hiki kiweke vizuri, fikiria vizuri, waza vizuri. Ukiwaza vibaya unaweza ukatembea ukawa mgonjwa, kumbe na ugonjwa haupo, ukawa maskini, kumbe na umaskini haupo. Hiki ni kichwa. Tembea kama mfalme, tembea kama malkia, vaa kama mfalme, ongea kama malkia, vaa vizuri. Napokuja hapa nimebadilisha hata mvao namna ya kuvaa.
Unajionaje? Shauri yake, shauri yako, shauri yake, shauri yako, shauri yenu, shauri yangu. Tumsifu Yesu Kristo.